Msemo unaosema kwamba msimu huu Yanga akiwa vizuri Simba anakuwa vibaya. Sasa ule msemo unaweza ukajirudia, maana sasa tunachokifanya anakuwa hatukifahamu sijui ni nini. Maana wachezaji kama wachezaji nafika stage zile nani za kocha zinakuwa hazina kazi. Ilifika hapa muda wakati tulivyopata walivyotupiga goli mbili, ilikuwa haina haja ya wachezaji kumsikiza kocha. Ilikuwa ni private spirit, yani walikuwa pigane binafsi yao, waangalie umati uliokuwa kwenye majukwaa, waangalie aibu iliyoipata taifa. Biashara ametoka, tunasema ni uzembe. Azamu ametoka, tunasema ni uzembe. Tulibaki ni sisi tu, tunamtaja magoli mawili. Tunamtaji wa magoli mawili. Ilibaki ni sisi wachezaji wetu wapambane binafsi yao. Kocha alishafanya kazi yake, kamaliza, kapanga. Wanalaumu Banda, Banda. Banda ni mchezaji mzuri ila tuna haraka naye. Sasa kwa muda ule ilikuwa hana maana kuingia yule. Tucheze mpira, tupambane. Wachezaji wetu wameridhika, wameridhika 100%. Wamepewa hela nzuri, wanakula vizuri, kila kitu kipo. Basi waachane na kuangalia makocha, tuangalie sisi mashabiki, tutajisikiaje sisi?
Shabiki wa Simba ametoka hapa, mwanadada amesema kwamba Manara anawamaliza. Hii kauli wewe unaithibitishaje?
Hiyo kitu inakuja baada ya haya matokeo. Hakuna uchawi kwenye mpira dadangu, mchawi kwenye mpira hakuna, ila vinakuwa vyanzo tu, kwa sababu mpira ungekuwa na uchawi sisi hapa tungeshiriki kombe la dunia, World Cup. Hivyo vitu vinakuja kama vichanzo. Sasa Manara anatumaliza kwa lipi? Kwamba anafanya nini? Ila Manara alikutana na Simba nzuri. Simba ya mwanzo wachezaji walikuwa na fight, ndio maana hata Manara alikuwa anaonekana anajua akiongea kauli mbiu inafanyika kazi, akifanya hivi wachezaji wanapambana. Sasa safari hii wachezaji hawapambani, inaonekana kule alipo ndo anafanya kazi kutokana na kuta na kikosi kinajijenga. Sisi hapa Simba tunaweza tukasema kwamba hatujazoeana na kauli hiyo sisi hatuitaki.
Kusema kwamba kikosi cha Yanga msimu huu kiko vizuri kuliko cha Simba.
Itasubutu, tutafika stage tusubutu, kwa sababu ya kwanza jambo ambalo halitakiwi, kapanga wachezaji wake 11 wameenda, first 11 ni ile ile. Yani amezidi tu huku nani? Amezidi pale mgeni ni Kanoute peke yake. Lakini bado hatuoneshi. Sasa tunataka tumkumbuke Chama, tumkumbuke na Miquissone.
Uwepo wa Benard Morrison hauwaletei yale ambayo mnahitaji wana Simba.
Morrison anafanya kazi yake nzuri na anafanya kazi yake vizuri. Ila tu kuna yule bado chemistry haijakuwa amepatikana. Benard Morrison anafanya kazi yake nzuri, ni ile ile ya msimu uliopita na msimu huu ni sawa sawa. Ila haya yote yanatokea baada ya kufungwa. Leo hii tuna miss Chama, leo hii tuna miss Luis Miquissone. Tunafanya nini sasa sisi kama mashabiki? Inaja tukumbuke tu tushammiss Chama. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha timu, alikuwa anaifanya timu icheze inavyotaka yeye, ikitaka icheze moto, ikitaka icheze slow motion, vyovyote anataka. Sasa hivi tumefeli, basi hatuna cha kusema zaidi ya kulia na kunungunika tu.
Haya bwana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.